Baliana. Baliana. Tunaomba hela ya sukari, sukari imeisha.
Chukua chumvi usiutie, tutakunywa.
Yaani chumvi kwenye chai jamani, wapi na wapi?
Sasa hapo usitujiongeza nini? Si upike uji utie chumvi tunywe. Kwani chumvi hailiki?
Mzee una ajabu wewe. Yaani hizo hela sijui unapelekaga wapi?
Mimi sitaki matatizo hapa. Umeanza hapa mambo yako.
Jiandae mwanangu uende shule uje hapa sana.
Mama, sasa mimi naendaje hivi?
Be. Bila nini?
Sasa sijala mimi.
Mwanangu, nenda utakula baadaye. Kuwekea chakula. Si unajua tena baba yako ndo kama hivyo hajatoa hela ya sukari. Nenda mwanangu shule.
Sasa mimi naenda hivi nikitoka kwa darasani masomo hata hayaendi kwa sababu na njaa.
Pole mwanangu. Si unamjua baba yako?
Sawa. Ila mwambie baba naye anazingua.
Pole.
Sasa mke wangu, mimi naona bora niende kwanza shambani kule, maana bondeni kule kulikuwa na mafukutu kidogo, niende nikakatekate yale mafukutu.
Be. Aya. Safari njema.
Ah.
Mzee wa ovyo huyu. Haya, anashinda kuna nini? Mtoto ameenda shule bila kunywa chai. Nimpikie mimi mwanangu hapa chakula.
Huo mchezo ushaisha ndugu yangu, nao uhangaika nini? Yaani na hii inakuja kufia hapa.
Begi la tatu utachapwa bwana.
Hizo kete za moto ndugu yangu, ona sio kuna kete ya kucheza hapa.
Atashika ipi sasa hapo?
Hizo ushaisha huo.
Hamna goli. Hapa hamna goli hapa. Mchezo kama wewe ni mwepesi kama unamalizaje? Mfano unamalizaje? Eh? Wewe unamalizaje mchezo? Maliza basi.
Tunamaliza huo.
Ah, maliza mchezo.
Anamaliza bwana.
Maliza hapo.
Sasa anamalizaje mchezo? Si hapa nishatoa sare tayari hapa. Hamna goli hapa.
Da. Uzembe wako.
Huyu hajui.
Wewe hamna goli wapi babu, ili goli.
Si ushinde, shinda mchezo.
Ona vile kuna kete ya kulifungamia hapa kwa sababu muomba hizo
Shinda mchezo.
Da, hiyo nzuri hiyo.
goli kama mshamaliza.
Eh, yani ndio goli lenyewe ile goli.
Ya kucheza hapo wewe una hilo chuma tu kama machuma mengine ndugu yangu. Yaani kisimple simple tu sare sare sare.
Sasa kisipo unamalizaje mchezo? Keta ya kuomba hiyo. Shinda mchezo.
Ona vile kuna kitu ya kulifungamia hapo kwa sababu muomba hizo
Shinda mchezo.
Da, hiyo nzuri hiyo.
goli kama mshamaliza.
Eh, yani ndio goli lenyewe ile goli.
Ya kucheza hapo wewe una hilo chuma tu kama machuma mengine ndugu yangu. Huo mchezo ushaisha ndugu yangu, nao kuhangaika nini?
Yaani hii inakuja kufia hapa.
Sasa mimi ndo nimekuja leo. Yote na wapigeni.
Wewe mzee unaongea nini? Kila siku ukifika unafungwa.
Wewe mimi nilicheza hili toka miaka 70 huko.
Unafikiri uwanja wa mazoezi
Mimi ile naliweza. Hebu amuka hapo mimi.
Nakupisha mzee, huu mchezo umeshashindwa.
Sasa ucheza wewe.
Jui.
Nani
ajui bana?
Au ni vizuri bwana nyinyi.
Sasa unafikiri kete kama hizo unacheza nini? Oh, tupange basi wengine, hakuna mchezo hapa. Wewe mzee kete moja unashindaje?
Haya twende tucheze.
Hapo ukifungwaga unaanza kuleta uzee hapa. Mimi mzee hamna heshima.
Nasemaje? Hakuna nini weza hapa.
Uweza nini? Una laza mzee.
Hello. Safi, habari ya nyumbani? Salama, unaendeleaje?
Anajifanya anaweza.
Wewe jivaa anaweza, mimi fundi wako hapa, wewe umezeeka tu ila ufundi una.
Nilicheza hili miaka ya 70.
Haina shida, niambie.
Miaka ya 70 vipi?
Kwanza tafuta binti ya kuoa.
Cheza basi zina moto hapo.
Basi sawa, haina shida. Lakini kwa hicho kipengele cha kusema mwanangu binti sasa sijajua tunamtoa hapa.
Kama unagusa nusu nusu bwana.
Sawa, nitajitahidi kwa sababu rafiki yangu, nitajitahidi kutafuta binti kwa kama huyo apatikane. Hapo nitakujuza kitachoendelea.
Mambo ya kucheza na wazee bwana, yani kama vile hawana
raha. Unataka kuoa mwanangu.
Mzee cheza.
Sawa sawa sawa.
Cheza na wewe.
Cheza na wewe ni zamu yako.
Basi sawa.
Mimi si nimekula hii huku.
Nitajitahidi.
Naona umechanganyikiwa kabisa.
Ndizo muda mwingi unakuwa unasikiliza maneno ya watu.
Sawa Sawa.
mzee vipi? Haya. Yaani unacheza hivi. Yaani mzee ndio ukisikia mtu hana radha ndo anakuwa hivi.
Huyo sio mzee. Shafungwa tayari.
Hata matusi sasa.
Huyo sio mzee, maisha kweli hujazeeka.
Shafungwa tayari bwana mzee wangu.
Mzee wewe ni kama Zuchu tu ani.
Jamani,
kula huku.
Mzee kama Zuchu tu ani.
Jamani, ngoja mimi nitoke kidogo hapa, kuna majukumu fulani ambayo naendelea kuendeleza kidogo. Kwa hiyo tutawasiliana jamani baadaye.
Au si?
Mzee. Ushafungwa mchezo, hakuna kitu.
Chapigwa chini tena hapa. Hizi ni chuma tatu.
Bwana mimi nimegairi.
Sio umegairi wewe.
Nimegairi.
Unavaa mashuka mchana unakuja kufanya nini kijiweni?
Nimegairi bwana. Bwana wewe kama unacheza cheza bwana.
Oa aje mtu mwingine basi.
Ndio na shida sana.
Sasa unajua kufunga.
Muda kwenda kunywa kahawa mnakuja kijiweni.
Liana.
Abe.
Naomba kiberiti mwanangu.
Hey, mama. Kiberiti chako hiki hapo tu. Mami naenda kucheza.
Ai mwanangu, ndio kwanza unarudi sasa hivi shuleni. Kwa nini usifanye kazi za nyumbani hizi mwanangu?
Sasa sinarudi sasa hivi tu.
Suuza kwanza hizo vyombo ndio uende ukacheze.
Sichelewi.
Liana, unamjua baba yako yule? Kivuruge kama nini?
Namjua vizuri.
Haya, ukienda huko usichelewe, vyombo hivi vinakusubiri.
Haya, mimi naenda.
Baba. Baba.
Hana mzee wangu.
Safi sasa. Mimi unajua pale.
Na mimi nimetoka wangu wangu. Nimekufuata. Unajua pale nimesikia kama umepigiwa simu. Alafu ulikuwa na mipango fulani ulikuwa unaiongea. Sasa nilikuwa nataka unielezee vizuri, mbona kama ile mipango nimeielewa?
Ni kweli? Pango bwana pale nimepigiwa simu.
Ndio.
Lakini simu ile mzee wangu, kuna rafiki yangu mmoja yuko mjini. Lakini yule mzee wangu bwana anahitaji mwanamke wa kutoka kijijini. Yaani kifupi anataka kuoa.
Ndio.
Sasa kwa mazingira ambayo ameniambia hapa, kwa kweli yani huyo mwanamke kidogo naona kama kipengele kijijini kama hamna, maana ameniambia kuna vigezo fulani anavyotaka yeye.
Baba, wanawake wote hawa
hapa kijijini? Sijaona bado.
Kipengele chake ametakaje?
Yaani anataka mwanamke kwanza kijijini. Alafu pia kabla yani hajajua mambo fulani hivi. Sawa, katika mambo yetu
Wewe kwamba hujawahi
hayo mambo. Kabla yeye hajawahi kufanya, lakini sasa nimeona kabisa kijijini hapa hamna. Labda nivuke kijiji cha pili nikatafute.
Wanawake wapo wengi mjini hapa hapa kijijini.
Wapi mzee wangu huyo yupo?
Wewe tufanye kitu kimoja. Si unaniamini?
Nakuamini kabisa mzee wangu.
Unaniamini kabisa?
Kabisa kabisa.
Sasa nipe kazi mimi.
Nikuachie wewe.
Niachie mimi Kabisa.
utaifanya. Kabisa.
Yaani nitaifanya vizuri barabara kabisa.
Kabisa.
Wewe niachie mimi, nipe leo mpaka jioni. Mpaka kesho asubuhi nakupa jibu. Sawa?
Sawa mzee wangu.
Naijua hiyo. Una mtoto wewe mzee. Sawa.
We, Vero. Vero. Bwana magapo mke wangu.
Nilikuwa najiandaa naenda sokoni.
Sokoni? Ah, mbona muda bado? Hebu kaa kwanza hapo. Maana kuna kitu nataka tuongee kidogo.
Kitu gani tena mume wangu?
Unajua bwana maisha haya. Ah, mke wangu nimekuita hapa kwa sababu ya huyu wifi yako. Nina mpango wa kumhamisha shule.
Kumhamisha shule? Unataka kumpeleka shule gani tena?
Ah, lengo langu ni labda nimhamishie ile shule ya Kipunguni B au nimpeleke misitu kwa sababu naona matokeo yake sio mazuri kabisa.
Ah, kama hivyo sawa.
Jana kidogo.
Rudi huko jamaa.
Karibu.
Vipi bwana?
Safi. Mbona bila taarifa
Vipi shemeji?
Safi tukwema.
Safi kabisa zima huko.
Upo naona upo shemeji.
Ah, mimi nipo shemeji yangu. Bwana vipi safari sasa?
Bwana, bwana. Wewe umekuja bila taarifa familia. Aliyakuwa simu nayo, hata kunipigia simu.
Ah, ukweli bwana, nimekurupuka tu. Unaona? Nilikuwa pale kijiweni. Yetu tunajua sasa tunasoma draft.
Si hapa kwa mchana.
Ila sijakuona mzee.
Ah, leo nilikuwa busy na mke wangu, si unajua? Kuna siku lazima upumzike kwanza na mke ili naye ajisikie kwamba kweli nina mume.
Sio muda wote unakuwa busy.
Ah. Huo ni ujinga wa hali ya juu.
Sawa. Lakini hata mimi nashukuru nimekuta wote, mtanipa ushauri kidogo.
Ndio.
Bwana mimi hamna sio jambo kubwa. Ni ya kawaida tu, tunajua kwenye familia lazima.
Sasa ungekaa hapo ndugu yangu.
Ah,
Mbona jitesa hapa nyumbani kaka?
Bwana.
Ila usimkaribie sana mke wangu, usimkaribie mke wangu.
Wewe nikae hapo.
Bora
Ah, una wivu kaka.
Lazima niwe na wivu kwa mke wangu bwana.
Kweli? Sasa bwana wewe, mimi nipokea simu kutoka kuna rafiki yangu yule wa mwanzo kabisa ambaye nilikuwa nacheza naye, nahisi nilishakwambia.
Ndio. Upi Kevin?
Kevin. Yule bwana sasa hivi anataka kuoa.
Ndio.
Sawa? Lakini anataka kuoa anasema mazingira yake wapi? Kijijini.
Oh. Ah, ni jambo zuri lakini pia kuna kuwa na changamoto yake. Unajua mwanamke kwa karne ya saizi hawatafutiani.
Kweli.
Lakini sijajua maongezeo yamekuwaje.
Lakini nilivyozunguka kijijini hapa, Sidhani kama kuna mwanamke ambaye labda anaweza kuoa.
Ndio.
Lakini sasa baada ya kutoka tu pale nilikutana na mzee mmoja hivi. Yeye bwana amesema kwamba yeye ana binti yake anataka kuoa mzee nani huyu?
Yupi?
Gayo.
Gayo? Anasemaje mzee Gayo?
Gayo bwana akaniambia bwana ana binti anasema kwamba anafaa kukaa kwenye ndoa. Sasa sijajua kwa yeye pale mazingira yale ya binti.
Huyo mzee Gayo?
Mzee Gayo.
Mzee Gayo mume wangu ana mwanamke gani wa kumfanyia huyu mpango shemeji au kumfanyia huyu rafiki yenu? Huyu mzee Gayo si ndio mtoto wake huyu anacheza na wifi yangu hapa mume wangu?
Ndio, kila siku anakuja naye hapa, sio tunamuita Rihanna.
Sasa binti gani tena huyu shemeji?
Ndio maana mimi mwenyewe nimeshtuka hilo jambo.
Shemeji yangu hapa mjini. Huyu mzee Gayo mzee wa ovyo hatari.
Na alihitaji kabisa pesa ya udalali kidogo ipatikane.
Mzee Gayo kaka yule mzee.
Hivi mume wangu nakumbuka kama huyu mzee Gayo alisha kunitongoza kule kisimani.
Si uniambia kwamba alikutongoza?
Yaani ni mzee wa ovyo.
Hadi wewe alishakutongoza?
Yaani
Kanitongoza mimi shemeji unaponiona.
Ah, shemeji.
Ehe.
umesikia Abduli? Gayo mimi namfahamu vizuri sana. Na huyu binti ambaye namzungumzia ni kitoto kidogo cha umri wa miaka 12, 11 hivi.
Ah, bwana wewe.
Kila siku nipo nacho hapa ikitoka shule huko na mdogo wangu anakuja hapa nyumbani. Unaona? Ehe, kwa hiyo sio kibinti ambacho kinaweza kikahimili majukumu ya ndoa.
Hivi au ndo ambao niliona jana wako wawili, yule ambayo dadako wewe na yule
Hapana, kwa sababu ni bado kinasoma.
Ehe, ndio huyo huyo shemeji.
kumbe wazee wengine ovyo eh?
Na rate ingekuwa umejichanganya umempa pesa.
He.
Ah, ungemsifu bahati mbaya.
Kanikimbilia kule mkuku bwana, kuna binti pale yupo.
Kuwa makini shemeji yangu.
Bwana.
Kuwa makini hapa mjini.
Kwa kweli bwana nashukuru kwa taarifa. Bwana mimi nilikuwa na hilo tu.
Pole sana bwana.
Sawa.
Lakini pia mimi itabidi nitafute bwana Gayo nizungumze naye. Kwa hiyo kiukweli mzee Gayo muogope sana. Yule mzee ni tapeli. Usimuone vile, yani mzee ni wa ovyo kabisa yule mzee.
Basi mimi aliniambia kama kuna chochote kitu cha kuanzia basi wewe nipe.
Yaani kama ni pesa ya udalali bwana, hiyo pesa wewe kanywe chai tu. Ila sio kumpa mzee Gayo. Mzee Gayo ni mzee mmoja wa ovyo sana.
Samahani kijilaumu sasa.
Kwa hiyo kuwa makini sana.
Umeingia cha kike kweli.
Na kama unatafuta ndugu yako mke, basi jitahidi umpambanie wewe mwenyewe.
Kweli.
Lakini usimwamini bwana Gayo. Sawa.
Basi mimi nashukuru, nitajitahidi kufanya hilo.
Haya shemeji, sisi tupo.
Basi sawa.
Nala na hapana bwana, mimi nilikuwa nakuja kwa ajili ya nashukuru nimewakuta.
Sikufukuzi, lakini tulikuwa na ratiba ya kutoka mimi na mke wangu.
Basi haina shida. Nala mlikuwa kama mlikuwa na safari yenu nyewe muendelee na safari.
Basi sawa, shukrani sana. Bwana karibu sana.
Basi shukrani.
Haina shida.
Mlango umefunga, mlango sasa.
Shem.
Tunaondoka bila kufunga mlango.
Basi kwa heri bwana.
Bwana weka fike. Haya poa, mimi nasubiri mke wangu kuondoka.
Mtoto wangu. Kwema.
Wewe unazunguka.
Salama.
Shikamoo.
Marahaba. Umepika nini?
Kuna mboga hapo jikoni hapo bado haijaiva maharage.
Hayo. Mimi niko ndani.
Haya.
Hodi hapa shemeji.
Karibu shemeji.
Hodi hodi.
Karibu.
Asante sana. Habari yako?
Nzuri.
Ndio.
Naendeleaje nyumbani?
Namshukuru Mungu naendelea vizuri.
Ndugu yangu hajambo.
Jambo kabisa. Huyu mzee nimemkuta?
Yupo ndani.
Sasa kanitia sasa.
Baba Ariana. Baba Ariana. Kuna mgeni.
Mimi hapa kaka.
Karibu.
Asante.
Habari za nyumbani?
Nyumbani ni kwema, hali ya wewe?
Sisi salama kabisa.
Ndio. Bana nimekuja hapa mzee wangu, kuna jambo moja na trend sana huko mtaani. Naona kama hujaelewa neno trend, yani trend ni neno la kizungu, ila lina neno fulani hivi maarufu sana. Kuna kitu kinakuwa na umaarufu huko mtaani, kinavuma kwa kasi.
Kitu gani hiko tu?
Hicho kitu bana kinakuhusu mzee Gayo.
Mimi?
Wewe hapo. Mzee wangu wewe wa kumwozesha Eliana kweli?
Wewe hiyo habari umekwambia nani?
Hiyo habari sio ngeni hapa kijijini kwa sasa, kwa sababu tayari imesha trend, imeshakuwa maarufu kila kona.
Mimi sijafanya kitu kama
Unaona?
Sio hujafanya. Wewe unakumbuka miezi kadhaa iliyopita ulimtongoza mke wangu wewe?
Wewe alikudanganya yule uongo.
Alidanganya wapi mke wangu? Hajawahi kunidanganya. Sasa sikiliza mzee wangu nikwambie. Yule bado mtoto mdogo sana Oliana. Yule ni mtoto wa kukaa na kumzingatia kuhusu swala masomo, kumtengenezea maisha yaliyokuwa bora zaidi. Hata unapofariki sasa hivi umri wenyewe umeshakutupa mkono huo. Unapokufa wewe inakuomesha mwachia hazina ya elimu na maisha bora. Sio kwa sababu umeishi maisha ya shida unataka naye akaishi maisha ya shida.
Kwani bwana wewe yule mtoto wa kwako?
Sio wa kwangu, lakini sio kwangu kwa kumzaa. Wewe wako kwa kumzaa, ila mimi wa kwangu kitaifa, kwa sababu hapo nataka kuliunguza taifa lijalo.
Bwana wewe unisikilize.
Wale ndio ambao anaweza kawa baadaye anaweza kawa rais, waziri mkuu.
Naomba unisikilize. Nimekwambia hiyo habari hiyo ya uongo na wewe hutaki kunielewa.
Kaka, mimi siwezi nikaondoka hapa mpaka nikueleweshe vizuri zaidi.
Naomba ondoka. Nasemaje?
Sawa?
Ondoka.
Umesikia? Sasa sawa, mimi naondoka, nataka nikwambie kitu kimoja. Wewe ukija kumuozesha yule binti, jua mimi nakuoa wewe.
Wewe kijana wewe.
Mimi ndio.
Acha matusi.
Sawa, sawa.
Naomba ondoka nyumbani kwangu.
Wewe mzee wa ovyo sana mzee.
Ondoka.
Hayuko na kuheshimu sawa, kumbe mzee mmoja wa ovyo sana.
Kubaliana. Ninachosikia ni cha kweli au?
Sio ya kweli na wewe unamwamini yule?
Sio kama naweza kumwamini 100% kwa sababu we ni mzee wa ovyo kabisa. Ila kama ikitokea kweli mimi mwanangu hawezi kuolewa.
Kwani wa kwako peke yako?
Elimu ndio kitu cha msingi.
Wa kwako peke yako?
Huko kuto kusoma kwako wewe, usimuingize na mwanangu. Yaani mimi najuta kabisa wazazi wangu kuniozesha na mtu kama wewe.
Acha matusi.
Sio acha matusi. Na kuheshimu, lakini kwa hili siwezi kukubaliana na wewe.
Bwana achana na mimi bwana.
Huo ukichaa wako huo. Mzee wa ovyo wewe. Yaani mambo sio kelele.
Akukelele bwana.
Hizo ni ukubwa huo.
Kwani wa kwako peke yako?
Nimekwambia leo.
Ninauliza nasema hivi yule
Yaani wewe mzee wa ajabu sana wewe. Ukijiona kote huko unakujua wewe. Mambo yako.
nisikilize, mimi kama mwanaume ndio nimesema yule lazima aolewe.
Na mimi kama ndio nilioingia leba. Hawezi wewe mtoto.
Naona